Ni wananchi kutoka maeneo mbalimbali vijiji vilivyo katika wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu. Na hapa natumia fursa hii kuishukuru Wizara ya Afya kwa kushirikiana na DMI katika kuendelea kuwezesha matangazo yenye jumbe mbalimbali, hali ambayo imesaidia kuwa na mwitikio chanya wa kuhudhuria katika vituo vya kutolea huduma ya afya katika kuimarisha afya ya uzazi.
Naitwa George Saguda Ruwawa tokea mtaa wa Gamihusi, kijiji cha Nyangokolwa. Matangazo ya kuhusu afya tunayasikia, lakini mwanzoni matangazo tulipoanza kuyasikia haya, hamasa ilikuwa ni ndogo kwa wananchi na uelewa wetu ulikuwa bado mdogo. Ndio maana ilipelekea wengine ikitokea kwamba mama ni mjamzito, tunahitajika wote baba na mama kwenda kwenye kituo cha afya. Akina baba tulikuwa hatuko tayari. Ndio maana ilipelekea wengine kumwambia mama, nenda kwenye kituo cha afya waambie mimi sipo. Lakini tulifanya vile, mama aliweza kufika kwenye kituo cha afya, akaambiwa subiri mpaka atakaporudi. Niambia wizara ni kwamba sasa hivi elimu tumeshaipokea, kwa hiyo iendelee kuhamasisha, na sasa hivi wananchi walau kidogo asilimia kubwa tumeshakuwa waelewa. Kwa hiyo haya matangazo yanatusaidia sana, na sasa hivi wananchi ambao ni mwananchi ambayo anajitambua, tuko tayari kwa ajili labda kwenda kwenye vituo vya afya baba na mama na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri ni ubunifu mzuri ambao wameona kwamba kila sehemu redio yoyote inayosikia kwenye eneo lile, wizara inapeleka yale matangazo ili yaweze kuwafikia wananchi.
Pauline Shuli, mkazi wa mtaa wa Zina, kata ya Nyangokolwa. Haya matangazo yanatusaidia, mfano kama mama mjamzito akijihisi yuko ana mimba, huyo mama anakuja kliniki moja kwa moja kuanza kliniki pamoja na mwenza. Alafu labda mtoto anaumwa, yaani mtoto akianza kuumwa unamleta kwenye kituo cha afya moja kwa moja ili kupata huduma. Haya matangazo ya afya yanatusaidia sana wadau, kwa sababu tunayasikia, tunavyoyasikia tunaelewa moja kwa moja ili kuja kutusaidia hata kama tunapata shida kwenye upande wa wagonjwa au mama mjamzito.
Naitwa Ester Nduhi. Mfano haya matangazo ya kwenda kliniki na mwenza yana ufaida kulea mimba iwe na usalama, kulea mimba kwa uhakika kwamba mimi ni mzima au sio mzima, na kupewa maelekezo na watoa huduma. Kama tangazo la kwenda kliniki na mwenza nilishawahi kulipata na nikalitumia, tukaenda na mwenza kliniki. Naiambia serikali iendelee kuelimisha kusudi tuelimike zaidi ya hapo kuhusiana na masuala ya afya kama vile uzazi, kulea watoto.
Kwa jina naitwa Neema Daudi. Matangazo yananisaidia kwa mfano, mama mjamzito anapokuwa katika hali ya ujauzito anashauriwa awahi kliniki mapema ili kupima afya yake na kujua afya yake na pamoja na afya ya mtoto wake. Ninatoa ujumbe huu ili jinsi tunavyosikiliza matangazo tuwasaidie na wengine waweze kuyajua haya matangazo ili wawahi kupima afya zao na pia wajifunze zaidi.
Naitwa Masunga Kabidu kutoka mtaa wa Zina Nyangokolwa. Mimi tu nawapongeza mliofika hapa kutupa hii elimu, kwa sababu kile kipindi tulikuwa tunasikiliza kwenye maredio, lakini hatukuwa na maanani sana kwamba ni matangazo ya maana, lakini kwa leo tumepata elimu. Ina maana haya yote tutayafanyia kazi, kwamba hata kwa jirani nikiona dalili ya mtu au aliye na animonia mwenye ugonjwa wa malaria, naweza kumsaidia kwenda kumshauri aende haraka kwenye kituo cha afya.
Jina langu naitwa Toto Malugu Itaba, mkazi wa mtaa wa Mbaranga, kijiji cha Nyangokolwa. Matangazo haya kwa kweli yanatusaidia, yanatukumbusha kwamba endapo mwanao kapata dalili fulani, unatakiwa uwahi katika kituo cha afya ili kwenda kupata kuyafanyia kazi. Kwa upande wangu mimi nawashauri, kama mtu kweli una kifaa kinachoweza kukupatia matangazo, ni kuzingatia muda wa matangazo yale, kuchukua kipi na kipi ambacho kitakufaa katika maisha yako.
Naitwa Masunga Kabidu kutoka mtaa wa Zina Nyangokolwa. Matangazo ambayo niliyasikia ile tangazo la yule bwana wa bajaji Kwamba bajaji yangu ina mafuta, kamlete mgonjwa tumpeleke hospitali. Na la yule mama aliyekuwa amepanda kwenye mti anavuna majani, alikuwa anayavuna majani, baadaye akaanguka. Basi baadaye ya hapo akaambiwa, je, sasa unavuna haya majani ya nini? Ni ya kumnywesha mtoto wangu. Si alikuwa anaharisha. Kwa hiyo akashauriwa aende wapi? Zahanati. Hayo ndio niliyasikia.
Na hapa mwakilishi kutoka Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma, Simon Nzilibili anabainisha namna Wizara ya Afya ilivyo mstari wa mbele katika utoaji wa elimu kupitia jumbe mbalimbali za matangazo ya redio na TV.
Sasa hivi karibuni tumeendesha zoezi la kupata mrejesho wa kupata walau au kusikia walau nini mtazamo wa wananchi na mrejesho wa wananchi juu ya elimu na vipindi mbalimbali vya redio na uhamasishaji kupitia matangazo ya redio, ya TV, lakini na uhamasishaji mwingine mbalimbali unaofanyika kwenye jamii. Na matokeo yake au mrejesho wa jamii hiyo umekuwa upo chanya, na kwamba wanajamii wengi wamekiri kwamba vipindi hivi na hamasa hizi ambazo zimekuwa zikifanywa na Wizara ya Afya zimekuwa zikiwasaidia kubadilisha tabia juu ya masuala mbalimbali ya kiafya. Mathalani wananchi wengi, mfano zoezi tulilolifanya hivi juzi Bariadi ndani ya mkoa wa Simiyu pamoja na Ifakara katika mkoa wa Morogoro, wananchi wamekiri na kuonesha kweli kuna namna ambavyo wamebadilisha tabia zao juu ya matumizi ya huduma za afya ya uzazi, hasa huduma za uzazi wa mpango, huduma za kuanza kliniki mapema kwa maana ya kliniki ya afya ya uzazi na ujauzito kwa kina mama hasa na ushiriki wa kina baba, lakini pia huduma za chanjo kwa watoto chini ya miaka 5 na jamii kwa ujumla, hasa mfano tunapoongelea chanjo labda za magonjwa ya COVID, lakini pia huduma za utafutaji wa huduma mapema, tunasema ile early health seeking behavior. Kwa jamii kwa namna moja inakili, na katika kukili huko tunaona kweli kuna mabadiliko. Hata ukiangalia takwimu za afya hata zilizotoka hivi karibuni unaona kabisa kuna kupungua kwa vifo vya kina mama na watoto, pamoja na kuendelea kuboresha zile huduma kwa maana ya vituo vya huduma za afya, lakini elimu na hamasa ya kuwatoa sasa hawa wananchi kutoka kwenye jamii kufata hizi huduma zimeendelea kufanya vyema. Kwa hiyo tunaendelea kuihamasisha jamii kupitia
Faustin Gimu, elimu ya afya kwa umma, idara ya kinga, Wizara ya Afya, Bariadi, Simiyu.